Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, mpenzi mtazamaji, karibu na ninazungumza na wewe jambo moja tu siku hii ya leo. Ni jambo ambalo ni muhimu tukakumbushana, kwani bila kufanya hivyo basi tutakuwa wenye dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ukumbusho humfaa yule ambaye mwenye kuamini. Kubwa ambalo ninazungumza siku hii ya leo ni jambo la kusoma kitabu cha Qur'an au kuisoma Qur'ani tukufu. Nafahamu Qur'ani ni jambo jema, kwa maana ni kitabu bora, ni maneno ya Allah, na wengine wanasema kalamu ya Allah. Ni jambo la muhimu kukumbushana tuwe tunaipitia mara kwa mara. Unaweza ukajiuliza kwamba mimi nitasoma sura gani au nisome sura gani? Vile ambavyo utakuwa umejaliwa, vile ambavyo utakuwa umejifunza, basi soma kwa kiasi kile ambacho utakuwa umejifunza na umekielewa. Lakini baada ya hapo endelea au fanya juhudi za kuweza kusoma kitabu hiki kitukufu cha Qur'an. Kuna mengi ya kujifunza kupitia Qur'ani, lakini pia Qur'ani ni mwongozo wa maisha ya mwanadamu, kwa maana kwamba unapokuwa unasoma Qur'ani unajiweka kwenye mazingira ya kufahamu Uislamu wako, lakini kufahamu dunia yako na kufahamu ni vipi utatawala mazingira yanayokuzunguka. Hivyo basi usipopitia mwenendo huu, maana yake utakuwa katika mazingira ambayo yatakuwa ni shida kwako kuweza kuishi au kuamiliana na yale mazingira ambayo yanakuzunguka. Hivyo basi ujumbe wangu katika siku hii ya leo ni kwamba tusome kitabu cha Qur'an, kwa maana tutakaposoma itaweza kutupa manufaa makubwa sana. Na tunafahamu kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na kimekusanya mfululizo wa vitabu takriban vitatu ambayo ni Taurat, Zabur na Injili ambayo inapatikana pia ndani ya Qur'an. Hivyo basi utakaposoma na kuifahamu itaweza kukusaidia kuweza kupambana na mazingira ambayo yamekuzunguka. Lakini pia ni kitabu ambacho siku ya Kiyama kitakuwa mtetezi kwetu sisi kama tutakuwa tumekisoma kikamilifu, kwa maana sio kusoma kwa kujionyesha, isipokuwa kusoma kwa kupata mazingatio yale ambayo yameainishwa humo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Hivyo ujumbe wangu katika siku hii ya leo, usiache siku ipite, basi usome. Kama sio kusoma kwa kushika, basi zile ambazo umehifadhi basi uweze kuzisoma kwa kadri ambavyo utajaliwa, walau aya chache, ili tuweze kupata mazingatio. Mwisho ni kushukuru kwa kutazama video hii na tuendelee kukumbushana. Mimi ni Sheikh wa Kijiji. Wabillahi tawfik.